Sasa nilivyopata hii barua siku ya Ijumaa Alhamisi, nilivyopata hii barua na kwanza kuuliza, wanasema lengo lao ni kwa ajili ya wale watoto miaka 18 na kuendelea waliopo makaoni, kuwawezesha kuwapa elimu ya ujuzi waweze kujitegemea. Kwa kweli tulifurahi ofisini kwa wamekuja kwa wakati ulio sahihi, kwa sababu hawa watoto kupitia hiyo elimu watakayopata kutoka hapa Tanzania Support Organization watakayoipata kupitia hiyo elimu, huyu mtoto ataweza kujitegemea, huyu mtoto ataweza kuanzisha familia yake. Sasa akiwa pale kwenye makao hana haki hata ya kuoa wala kuolewa. Hivi utaoa upo kwenye makao kweli, au utaolewa upo kwenye makao? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kupitia hawa watu, kwa kweli sisi tumefurahi kama ustawi wa jamii Kinondoni, na sio Kinondoni, niseme tu ustawi wa jamii wote tumefurahi, wamekuja kwa wakati sahihi kutusaidia katika ile jambo ambalo tulikuwa tunahangaika nao. Hivi tunawapeleka wapi? Hivi sisi tunawafanyaje? Unatakiwa mwambie mwenye makao, haya wape elimu, wapeleke VETA hao, wapeleke. Utakuta mwenye makao mwenyewe hana hata hela. Haya afisa, haya afisa, nitapeleka. Hiyo nitapeleka ndo atapeleka mtoto bado yupo nyumbani. Yeah. Au ndo basi muondoke, muondoke, ndo hao watoto wanaenda kuwa huko kwa wezi, maana aelewi aende wapi. Kwa yani mmefika kwa wakati sahihi, tunashukuru kama serikali mmekuja kwa ajili ya kusaidia hii jamii yenu. Kwa kweli Mungu awabariki, nashukuru sana.
Members of the press, ladies and gentlemen, let me take this opportunity to highlight that we are very thankful so far for the support that the government has extended to us and ensured the overall environment is supportive. Kwa kusema hayo, TSO inapenda kuongeza juhudi na kujikita katika kutoa huduma, ufundi stadi kwa ajili ya vijana wetu, na mradi huu utakaokuwa mpango endelevu ili kumulika ndoto zao. Kwa hutumisha hii, nimependa kutoa shukrani za dhati kwa wale wote waliofika kufanikisha hafla hii adhimu bila kujali ratiba zao muhimu na majukumu yao ya kila siku. Tunawashukuru sana na asanteni sana.
TSO lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa inawapa skills pamoja na knowledge hawa vijana wetu ambao wanalelewa katika vituo vya watoto yatima ili waweze kujikwamua binafsi baada ya kutoka katika vituo hivyo. Kwa hiyo sisi ni kampuni ambayo inatoa huduma ya kujitambua, lakini pia kuweka mkazo zaidi kwa namna gani wanaweza kujikwamua wao wenyewe without another external support, kujielewa na kuweza kuzipambanua hisia zao pamoja na kuondokana na kukabili changamoto ambazo zinatokea katika vituo vyao, mitaani, mashuleni na sehemu tofauti tofauti. Mind Garden ni kampuni na sio NGO. So tunatoa huduma hii kwa watu wengine tofauti, ukiacha tu TSO, kuna mashirika tofauti, mashule, mashirika binafsi, mashirika ya umma. So karibuni sana, lakini pia nipende kutoa rai kwa Watanzania na wadau mbalimbali wa maendeleo, tuendelee kuwashika mkono vijana hawa wanaotoka katika hivi vituo, kwa sababu pia wanakuwa hawana uhakika wa wapi future zao zinaelekea. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine niendelee kuwasisitiza kuwa kama huna uwezo wa kutoa mchango, basi tujitahidi kutoa huduma kama hivi Mind Garden inavyotoa huduma zao. Ukiacha tu ya mental health, kuna watu wa constructions, kuna watu wa media, kuna watu wa vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukaja tukawasupport TSO kupitia vijana kutoa huduma za skills and knowledge. Thank you so much.
Lakini naomba niwapongeze kwa huu mtindo ambao wanaenda kuutumia. Ni kweli tumeona kabisa watoto wengi wanachukuliwa kwenye vituo, wanalelewa tangu wadogo. Baada ya pale hata mwenyewe akishafika miaka 18 anakuwa hapendi tena kuishi pale, anatafuta sababu ya kuchomoka, ndio anakwenda sehemu nyingine. Lakini sasa hawa wametafuta solution. Ina maana wanawachukua, wanawapa skills, kila kitu cha aina. Baada hapo inakuwa rahisi sasa kujitegemea. Lakini ukimchukua tu afu ukimwacha, kweli amekuwa kama amezoea kula, kulala, kula, kulala, kula, kulala, kutoka pale aelekee wapi? Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa TSO kwa utaratibu wao waliotumia sasa hivi. Naomba wote kwa heshima na taadhima tuchukue, lakini tumekuja kama support ya TSA. Tuwasupport wote Ili mambo yaende vizuri, watoto wetu waweze kuishi kwa amani na waweze kusaidia nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, na asante sana, asante sana, asante sana.